Si ujinga liisha Kenya? Si hawa watoto wetu wamesoma? Shida ya hawa vijana si ujinga tena, shida yao ni ajira na biashara, wajisimamie, wajenge taifa lao na wasonge mbele. Ama ni aje Sabane? Ama ni namna gani? Tunaelewana? So tafadhali tusicheze karata ya pata potea na maisha yetu. Kama mtu hana mpango hana. Kama mtu hana ajenda hana. Kama mtu hana sera hana. Ama namna gani? So mkubali jameni, tupange hii pamoja, watu ya Kakamega. Mimi ni jirani wenu hapa, na mimi sitaki safari hii tuunde serikali bila nyinyi. Ama mnasemaje? Tunakubaliana? Sasa wacha mimi niwaulize bila ya ubaguzi. Si huyu mtu yangu hii rafiki yangu si alikuwa prime minister wa deputy president? Tuache maneno mingi ya Kenya, wacha tuongee ya Kakamega, si ndio? Tuache ile mingi ya Kenya, hii Kakamega peke yake. Mimi nikiwa deputy president nimekuja hapa mara nyingi, nimeanzisha barabara karibu barabara tano mpya na Faro. Tumeleta equipment ya milioni 500. Sasa mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit Kakamega hospital yenu hapa Rifaro. Ni kweli ama si kweli? Hii Kakamega nimekuja sehemu nyingi kuunganisha stima. Stima saa hii imetoka kutoka watu 23,000 2013, saa hii ni watu 90,000 hapa Kakamega. No, wako watu 130,000 katika Kakamega County. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu ya teknolojia. Saa hii tumejenga college zingine saba Kakamega hii. Tumejenga kule Likuyani mahali inaitwa Kongoni. Tumejenga Lugari, tumejenga hapa Mumias West, tumejenga hapa Mumias East. Saa hii tunajenga ya Khwisero, tumejenga ya Navakholo. Sasa mimi nauliza nyinyi,
Kazi ya huyu mtu ya kitendawili,
ili kwa hii Kakamega kazi yake amefanya iko wapi? Mbona tusiambiane ukweli? Wapi barabara amekuja kuanzisha? Wapi stima amekuja kupanga? Wapi hospitali amekuja kupanga? Wapi masomo ya watoto wenu amekuja kupanga? Hata sadaka peke yake kanisani mumesikia ameleta.
Sadaka.
Awacha mambo mengi.
Tuache story mingi, sadaka.
Mimi nimekuja Kakamega kanisa mara nyingi, si nimechangia makanisa mpaka mtu ya kitendawili akalalamika ati oh, huyo yule mtu anatoa wapi pesa, oh, sijui nini. Sasa mimi nauliza wewe, unalalamikia sadaka ya Mungu, wewe kwani huna kitu ya kufanya? Ama namna gani Kakamega? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Si mimi nimesema yangu ile mimi nimefanya. Sasa nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mmesema ndio mtaamua? Ama nani ataamua hii kitu? Si ni nyinyi? Sasa kura yenu nyinyi mkipima, kura yenu ni ya huyu mtu ya kitendawili, hata sadaka hajalete. Jameni, na sio kumuonea, ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Hakuna sadaka amelete hapa. Ama namna gani? Si ndio? Badala hata ya sadaka saa hii yako na deni ya Mumias hajalipa. Na nilisikia alikuwa huko juzi. Ati amekuja kwa Mumias akasema ati
Amelete moshi. Sasa wewe
watu wanangojea kiwanda, wewe unaleta moshi. Tuko na maneno hii Kakamega. So.